Walifanya kikao na kampuni ya maji ya THIWASCO na washikadau wengine kutafuta suluhu la uhaba wa maji katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Weru Mwangi na taarifa hiyo kikamilifu.
Mtaa wa Landless mjini Thika, ukosefu wa maji hapa umekuwa kero kubwa kwa wenyeji, ikiwabidi kufanya kikao na kampuni ya usambazaji maji mjini Thika ya THIWASCO na washikadau wengine kutafuta suluhu, ikiwabidi wengi kwenda safari ndefu kutafuta maji.
The last time nilipata maji ilikuwa December 31st. That was the last time nilipata maji. Na pande tumekuwa na shida sana. Hata tulikuwa na MD na the other team another day.
Wenyeji wanalalamikia kuwa wamekuwa wakitozwa malipo ilhali maji hayawapati.
Na tunalipishwa maji, tunaitishwa standard, inaitwa nini, what? Standard charges. Na wacha standard, hiyo standard charges inakuja na estimate. Wameruka kutoka 248 sasa ni 448. Na mimi kwangu maji nilikunywa the first week of August this year. Sasa hii maji tunalipia nini?
Changamoto kubwa inasemekana ni matapeli wanaovunja na kuziba mifereji ya maji ili waweze kuuzia wenyeji maji.
MD, this is very, very serious. There are some people who are tampering with water valves. Ukweli usemwe. Kwa sababu sasa tukisema the 3 days, Elaine, the 3 days ambazo tunasema the 3 days. Tumeongea na MD kwa ofisi. Ningeomba THIWASCO watengeneze kitengo cha inspection.
Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya usambazaji maji ya THIWASCO Moses Kenya amesema wameshuhudia uharibifu mkubwa wa mifereji ya maji maeneo ya Kiganjo na mtaa wa Kisii, jambo ambalo limekuwa kizingiti kwa wenyeji wa maeneo ya Landless kupata maji.
Line zetu kule upande wa Kiganjo zimekuwa zikiwa damaged mara kwa mara. Wakati tunaleta maji tunakuta bomba moja limeharibiwa na wale wana grade barabara, na tena kuna watu hawa wanaweka fiber pia, kuna wakati walikuwa wametusumbua sana.
Japo changamoto la ongezeko ya idadi ya watu imechangia uhaba huu, Kenya amesema pindi tu miradi iliyofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia na serikali kuu itakamilika, suluhu ya kudumu itapatikana.
No census ilionyesha kuna sharp rise ya watu katika eneo ile tunasambaza maji, na sasa wako watu 356,000. Hiyo ni kumaanisha wako zaidi na 140,000 people.
Weru Mwangi, runinga ya TV47, kaunti ya Kiambu.